Maji naweka kijiti kwa sasa, siku zote niite Frida Mwaka nitaitika, ila mwenzangu wa Amu bado hajakamilisha. Kwako pachangu.
Asante sana pacha wangu. Tumalize hii ya mwisho ni kwamba tamasha za utamaduni wa Lamu makala 21 zimeingia siku ya pili hii leo kama alivyokujuzeni, na wageni wakiwemo mabalozi na hata wakuu wa vitengo tofauti tofauti serikalini walishuhudia na kuhudhuria hii leo. Mwandishi wetu Martin Mwaura anatueleza matukio ya leo katika tamasha hizi, leo kubwa zaidi likiwa ni mbio za majahazi. Tazama.
Mashindano tofauti tofauti yaliandaliwa leo, moja ikiwemo mashindano ya majahazi makubwa, soka ya ufukweni, nyimbo na densi za kitamaduni. Mashindano ya majahazi yakiwa kati ya mashindano mengine kama vile mbio ya mseto, yani triathlon, na punda ambayo huwa kivutio kikuu. Tunapatana na Abdul Alim ambaye ni mmoja wa majaji wa mashindano ya majahazi. Anasema amekuwa kwenye mchezo huu kwa zaidi ya miaka 60. Baada ya kuwakagua washindani, gavana kayazindua rasmi. Kulingana na Abdul, mashindano ya majahazi yaliwavutia washindani 10, ikiwa ni majahazi kutoka Pate, Kizingitini na Matondoni.
Tunasikia na wauliza kama uko na visu, mapanga. Sasa saa ingine hizi madamu ni kamba, lazima kisu kiweko ndani, lazima. Huwezi kumwambia mtu usibebe, lakini ile naofia ni ile kuwa na mawe ndani, wengine wanabeba mayai mabovu yale, wenye itikadi za uchawi huwa wanarushiana. Sasa vitu kama hizo ndo tunajaribu kuziepusha.
Akisema mashindano huwa makubwa na watu hujaribu mbinu zote kushinda, washindani wakijipiga upato wa kushinda, kwani mshindi huishi kwa nyodo na fahari mwaka mzima.
Hii ni kama mara ya 7 au ya 8, na nimewahi kushinda mara moja mara tatu. Nishawahi kushinda mara moja mara tatu.
Jipanga vizuri, natumai kwa jina naitwa Omar Ali. Natumai tumejipanga vizuri, tunatumai ushindi kwa uwezo wa Allah.
Ni mara ngapi katika mashindano hayo na ushawahi shinda?
Tushawahi shinda mara tu mara mbili.
Ulikuwa nambari ngapi?
Namba 2 mara mbili.
Na mtazamaji, na kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo. Baadaye.